Qaulun ma'rufun, mtu kusema maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, kusema maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe, kumsamehe mtu ambaye akianza kukuomba kama anakudai, ushafahamu eh? Ukamsamehe, ukakosa kwenda kumtangaza kwa watu na kumkashifu na kumtukana au kumtolea maneno machafu, ukamsamehe. Mwenyezi Mungu anasema kuwa na sifa mbili hizi, khairun, ni bora, mtu anapata thawabu mbele za Allah, min sadaqatin, kuliko kutoa sadaka, sadaka ya mtu ambaye yatbauha adha, sadaka ambayo inafatiwa na maudhi na makero. Akija mtu kukuomba wewe si huna, basi mrejeshe kwa maneno mazuri. Leo ndugu yangu umekuja, alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu kakuelekeza Mwenyezi Mungu uje kwangu, lakini kwa kuja kwako leo Mwenyezi Mungu kanipa mtihani mimi na kakupa mtihani wewe, kwa sababu mimi cha kukupa kwa leo ndugu yangu sina, lakini na wewe mtihani aliyokupa Mungu sijui ukiondoka utaamini kwamba mimi sikuwa nacho cha kukupa. Kwa hivyo leo mimi na wewe tumetihanika, lakini insha Allah nipitie siku nyingine, Mungu akijaalia nikiwa nacho nitakupa. Basi hapa unapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Qaulun ma'rufun, hayo ndiyo maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe. Khairun min sadaqatin, ni bora kuliko kutoa sadaka. Yatibauha adha, sadaka yenyewe inafatiwa na maudhi. Airaddu sail, kumrejesha muombaji. Billati hiya ahsan, kwa maneno yaliyo mazuri. Wasafhu anil ilhahihi, na kusamehe kule kushadidia kwake. E bwana nipe we, e bwana leo mwenzio nalala na njaa we, e bwana we. Usimtolee maneno, ukamsamehe katika lugha hiyo. Khairun inda Allahi wa afdalun min i'taihi, kuliko kumpa sadaka huyo mtu. Thumma idhaihi, kisha kumkera, au taayirihi, au kumwaibisha. Sawa eh? Bidhulli suali, kwa ule taayirihi badhila sual, kwa kule kumpa yule aliyeomba, ukaamua tena umtangaze fulani, siku hizi bwana watoto wake hawanywi chai mpaka apite hapa eh? Mpaka apite hapa ndio watakunywa chai watoto wake, na kama unabisha subiri. Shafahamu? Isiwe hivyo, Mwenyezi Mungu hataki. Wallahu ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri, hataki waja wake wadhalilishwe. Kukufanya wewe kuwa na mali, huo ni mtihani, na yule kumkosesha mali ni mtihani, si kwa sababu hana akili za kuchuma. Akili za kuchuma anazo wakati mwingine kuliko wewe. Ushafahamu eh? Sema mshairi mmoja, buusul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi eh? Mtu mwenye akili anaweza akawa na maisha magumu, lakini yule mwandazimu anapata pesa tele alafu anaziharibu. Buusul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi. Mwenye akili anaweza akakosa kazi aliyokuwa hana akapata kazi, alafu akawa kila siku anapigwa maonyo kazini, bwana wewe vipi, mpaka mstari mwekundu anawekewa, lakini yumo kazini. Kwa hivyo kupata kipato wewe si kwa sababu una akili sana, na kumuona mtu kakosa mali usimfikiri mjinga sana, au kwa sababu wakusoma wako hawakusoma wanawaajiri watu madokta wafanye kazi zao. Shafahamu eh? Huyo ni Mwenyezi Mungu. Dhalika fadhlullahi Yuutihi man yasha, Mungu anaamua kumpa tu. Kwa hivyo wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni mkwasi, lakini Mwenyezi Mungu halimun, ni mpole. La yuajilu luqubata liman khalafa amrahu, Mungu hana haraka ya kumwadhibu yule mwenye kwenda kinyume na amri zake. Unaweza ukawaona watu wanakwenda kinyume na amri za Mungu, lakini ndio kwanza wanadunda, Ndio kwanza wanatanuka, hawana hofu na wasiwasi. Tena anasema hasa, kama ingelikuwa hilo jambo basi huyo Mungu mie na anifanye. Sema kwa kibri, kama mwenyewe hayupo vile, kama mwenyewe Allah hayupo, lakini yupo, hana haraka naye. Kwa sababu gani? Ilaihi almasir, mwache azurure huko, jioni ikifika marejeo kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo huna ujanja wewe, la msingi kuishi anavyotaka Allah. Ukijifanya jeuri, elewa ilaihi almasir, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yako. Tayib, Mwenyezi Mungu thumma akhbara, kisha Mungu anatoa maelezo namna gani sadaka za watu hubatilika. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mulio na imani, enyi watu wa tauhidi ya Allah, la tubtilu sadaqatikum, msibatilishe sadaka zenu, amali zenu njema mlizozifanya zilindeni. Tunatafsiri ile aya inayosema walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin. Neno tandhur kwa maana ya kuangalia, walitandhur nafsun maana ya kuangalia, tunatafsiri kwamba umeshafanya sadaka yako, umeshafanya ibada yako, ilinde. Sawa eh? Iangalie vizuri isije ikabatilika. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, kila nafsi ikiangalie kwa makini kile ambacho ameshatanguliza kwa ajili ya malipo ya akhera, asije akakiharibu. Tunafahamiana? Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kusimbulia na kutoa maudhi na makero mbalimbali. Ai la tuhbitu ajraha, musiporomoshe malipo ya amali zenu, bilmanni wal adha, kalladhi, mukawa sawasawa na mtu ambaye yumfiku malahu, anatoa mali yake, lakini riaa nnasi, anatoa watu wapate kumuona. Huyu hana kitu eh? Huyu hana kitu. Tunasema siku zote Deutsche Welle iko hapo, BBC iko hapo, Sauti ya Amerika ipo hapo, Idhaa ya Kiswahili ya Teherani iko hapo eh? Kwa nini anatoa mifuko 10 ya saruji? Mungu anakataza tusitangaze kama tumekusudia kufanya muamala na yeye Allah. Yeye mwenyewe anajua mja wangu ametoa kitu fulani kwa kutaka radhi zangu, haitoshi. Kwa hivyo la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi, mukawa sawa na mtu ambaye yumfiqu malahu, anatoa mali yake riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Ai kalmurai alladhi yubtilu infaqahu birriyai, anabatilisha kile alichokitoa kwa kujionyesha.
Wala yu'minu billahi, hatoi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, wala hatoi kwa kuiamini siku ya mwisho kwamba anachokitoa kitakuja kumsaidia akhira. Ai la yusaddiqu biliqai llahi liyarju thawaba, ili atarajie thawabu, au yakhsha iqaba, au kuchelea adhabu. Sasa tunasema hivi kwa sababu wengine hawajui, sawa eh? Wale wanaotoa mifuko ya saruji, wale wanaochimba visima mitaani wale, eh? Ushafahamu, wengine hawajui. Sasa tunawaambia hivi, wasije wakala hasara, wapate malipo mema mbele za Allah. Wakitangaza ile fadhila watazikosa. Mtume anasema kam min amalin yatasawwaru au yutasawwaru min a'mali al-akhirah, ziko amali nyingi zinavyofanywa zinaonyeshwa kwamba huyu anataka thawabu za akhira, lakini fayasiru bisui nia, zinabadilika kwa nia mbovu ya mwenye kufanya amali hiyo, min a'mali dunia, kumbe vya kampeni. Umefahamu eh? Anatoa kilo 5 za mchele leo, huyu bwana kawa mkarimu, kumbe kilo 5 zile kila kilo moja kwa mwaka mmoja. Umefahamu bwana? Mwenyewe mtu anarudi katuna hivyo, mke wangu kilo 5 nao, nakwambia huyu mwema, mara hii tuna mtu mwema. Mboni kabla hapo hajakuletea ukamjua mwema? Hiyo ni rushwa. Wewe uliopokea umepokea rushwa, na aliyotoa ametoa rushwa. Na arrashi walmurtashi waraishi finna, mla rushwa, mtoa rushwa, yule mpiga debe wakati yule, wote hao motoni. Umefahamu? Wewe unanunuliwa kwa miaka 5 kwa kilo 5 za ngano. We vipi? We mwambie tu, mimi kama ninakuona wewe unafaa nitakuchagua, lakini siwezi nikapoteza heshima yangu na utu wangu eti kwa kilo 5 ya mchele au fulana yako au kapa. Mie nkalimie mfanyeni? Umefahamu? Mwambie hivyo, huwezi kuinunua heshima yangu. Heshima yangu ni kubwa. Linda heshima yako, hata utakapokuja kulalamika hakukufanyia lile ulilolitaka au aliloliahidi, una haki ya kumwambia, lakini kashakununua kwa kilo 5 za mchele. Hata akija jimboni kwako umwambie nini? Na unamwonea haya, alikwisha kukufadhili. Hujui ihsani inaziba watu midomo. Ushapewa kilo 5 zako za miaka 5, tena unataka nini? Tena yeye alikupa maendeleo mwanzo. Umefahamu eh? Maendeleo mwanzo, wala hajajua kama atashinda, akakukabidhi kabisa maendeleo yako hayo. Unataka nini tena? Unalalamika nini? Tayib, ya ayyuhalladhina amanu, mulioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Kalladhi, mukawa sawa na yule ambaye yunfiqu malahu, anatoa mali yake riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu eh? Wala yu'minu billahi, wala hamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, wala haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu na kile alichokitoa, kamathali swafuanin, kama mfano wa jiwe lile, jiwe ambalo halina mashimo mashimo, lile jiwe lile wanaliita amla, si sijui kitu kama hicho, lililokuwa limetererea lile, sawa eh? Kamathali swafuanin, kama mfano wa jiwe, alaihi turabun, lakini ili jiwe juu yake lilifunikwa na mchanga kidogo. Mtu akadhania kwamba mahala hapa naweza nikafukia mbegu zikaja zikaota, akachimbua akafukia, hajui hapo chini pana nini? Jiwe. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema baada ya kufukia zile mbegu, fa asabahu wabilun, lile jiwe likanyeshewa na mvua kubwa. Sasa mvua ikinyesha juu ya jiwe, ule mchanga uliokuwa juu ya jiwe unakoshwa na maji, sio? Unaondoka, na kama ile mbegu ilikuwa imewekwa pale nayo inaondoka. Fatarakahu salda, ile mvua ikaliacha jiwe jeupe. Na mtu mwenye kutoa sadaka riaa nnasi, mwenyewe anadhani anawekeza, lakini kwa kuwa imeingia ria, ndiyo kama ile mvua ilionyesha juu ya jiwe ambalo iliwekwa mbegu, akidhani mpandaji wake kwa mchanga uliokuwepo ile mbegu itaota itoe mmea, sawa. Lakini imekuja mvua imeufagia ule mchanga, na kwa maana hiyo mbegu ile haiwezi kutoa kitu. Ndiyo mfano wa mtu anayetoa sadaka mbele ya Deutsche Welle, BBC, TVZ, TBC, unafahamu bwana, na mitandao mingine. Anadhani kwamba mbele za Mwenyezi Mungu ana chochote atakachokipata, kumbe ile mitandao ndiyo mvua inashuka katika mbegu aliyoipanda juu ya jiwe. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda, jiwe lile likaachwa na mvua jeupe. Kwa maana ya watu wenye kutoa kwa ajili ya ria, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata chochote siku ya Kiyama kutokana na uchumi wao huu wa ria. Ai la yajiduna, hawatopata lahu, kwa hicho walichokifanya, thawaban fil akhira, fala yantafiu bishaiin minha asla, mwenye kufanya jambo lolote kwa ria hatonufaika siku ya Kiyama kabisa. Kama unaswali uonekane, kama unatoa sadaka uonekane, kama unakwenda hija uonekane, kama unafanya jambo lolote la ibada, lakini akili yako na mimi watu wanione. Hata mazikoni huwa tunakwenda sisi kwa muhali, Tunakwenda kwa muhali. Maziko ya bwana fulani nsipokwenda watu wale watasemaje? Usiende mazikoni, watu watasemaje? Nenda mazikoni ikiwa ni fardhi kifaya kwako kwenda kumsitiri ndugu yako muumini. Lakini ukienda watu watasemaje? Yatakuwa malipo yako watu hawasemi. Sawa? Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayuhibbu alfuqaraa walmasakina wayajlis ma'ahum wayaudu mardhahum wayushayiu janaizahum, alikuwa mpaka mazikoni kwao anakwenda watu mafukara na wanyonge, Kiasi ambacho huwezi ukaona leo wanene wanene wanakwenda katika maziko ya Shahrani, Huwezi ukaona. Lakini Bwana Mtume alikuwa anawasumbukia akina Shahrani na watu kama nyinyi, anakuja mazikoni kwenu. Umefahamu? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda mazikoni alikuwa anatufahamisha ni ibada. Alafu kiongozi akishuka kwa watu wa chini, au watu wa chini ndio watakao kuwa wapenzi wake. Yafahamu? Kiongozi anatakiwa atoe mfano. Unaikuta aya ya Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad anasema mimi nafuata dini ya Uislamu, kaeleza kule katika Suratul Araf Al-An'am hii, alafu akasema wa ana awwalul muslimin, mimi ndio wa mwanzo. Kiwa kiongozi anatakiwa kuwa wa mwanzo, ofisini ufike mwanzo, utendaji wa kazi uwe wa mwanzo, uadilifu uwe wa mwanzo, kusema kweli uwe wa mwanzo, kukataa rushwa uwe wa mwanzo. Wale watu waamini kwamba huyu hataki rushwa kweli, uwe wa mwanzo.
Upole na huruma uwe wa mwanzo, kuwasaidia wanyonge uwe wa mwanzo, watu waone hasa huyu yuko na sisi. Mtu ana shida na wewe anakutafuta mpaka miaka miwili hajakufika, kanyang'anywa kiwanja chake mpaka mtu kashajenga ghorofa kashahamia. Ushafahamu eh? Isiwe hivyo miongoni mwetu humu tumo makazini, tuwe wanyenyekevu. Mungu atatupenda, Mungu atatusimamia, Mungu atatuongoza. Sio wewe Mungu kukupa kazi iwe tena wewe ndio mfalme tena, wanaokuja wawe watumwa tena. Isiwe hivyo, shuka. Ikiwezekana hata kile kiti chako mkaribishe, kaa hapa. Umefahamu eh? Na yeye kwa heshima atakwambia asante mzee, kaa. Akiondoka, bwana fulani yani kanikaribisha mpaka katika kiti chake, kumbe wewe wala hujakusudia akae kweli. Umefahamu eh? Tumalizie. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Tizama haya maneno yalivyomalizia mazito eh? Kwamba watu wenye kutoa wakasimbulia, Mwenyezi Mungu amewaambatanisha katika kundi la nani? Makafiri. Yani watu wenye tabia ya kusimbulia, Mungu amewaweka katika daraja gani? Ya makafiri. Sio pepesi hapo, hiyo ni kauli nzito sana. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu walio makafiri eh? Ai la yahdihim ila tariqi lkhairi warashad, hawaongozi katika njia ya kheri na ya uongofu. Kwa maana kwamba watu wenye sifa hii asili yake ni makafiri. Kwa hivyo mtu atakayejipamba na sifa hii anajipamba na sifa sio za Waislamu, anajipamba na sifa za makafiri. Kwa hivyo tuogope sana kutoa kitu alafu kumsimbulia mtu, hiyo siyo sifa ya imani. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi ddin wa'allimna ta'awila watafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna Allahumma min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.